Ahlus Sunna wal Jamaa, baada ya hii taarifa ambayo ni fupi, tuwaangalie min haythu al-mu'taqad, upande wa aqida yao. Ahlus Sunna wal Jamaa wana aqida gani? Kwanza napenda kufahamisha kwamba neno la aqida haliko katika Qur'ani, neno la aqida haliko katika sunna za Mtume, hadithi zote kuna neno aqida, bali nimewasoma wengine katika ulama wasema neno la aqida pia lam tajri fi alsinati sahaba, hata masahaba pia hawakulitumia neno aqida. Kwa hiyo leo ndio neno tunalolitumia. Tukitaka kumsifu mtu tunasema fulanun hasanul aqida, tukitaka kumtukana mtu tunasema fulanun sayyiul aqida, lakini neno lenyewe la aqida haliko ndani ya Qur'ani, haliko katika hadithi za Mtume, wala tajri fi alsinati sahaba. Sasa wale ndugu zetu sangine ambao kwamba watuambia fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin, hapa itakuwa kuna albid'atu fi tasmiya. Mbona tuitana aqida, tutumia neno aqida, fulani ana aqida mzuri fulani? Kwani masahaba wao walitumia nini kwa mtu ambao kwamba ana tauhidi iliyo mzuri, ana imani kubwa kwa Mwenyezi Mungu? Hawakutumia neno la aqida, hakulitumia Mtume neno la aqida, halikuja ndani ya Qur'ani neno la aqida. Mbona leo sisi tulitumia? Ni kuonyesha kwamba hakuna uovu katika kutumia, lakini pia tuangalie masahaba tukitaka kuwasifu katika hali hizi, wao walikuwa wakisifiana kinamna gani? Qur'ani ilikuwa ikizungumzia nini kuhusu mambo haya ambayo kwamba ni kumwamini Mwenyezi Mungu, kumwamini Mtume, kuamini kila ambalo kwamba lawajibika kuamini. Kama haikutumia neno aqida, imetumia neno gani? Kwa hiyo hili nimependa.